Kwa majina naitwa Zabroni Maro Mwita. Kwa majina naitwa Zabroni Maro Mwita. Huyo aliyeumia ni brother yangu, mdogo wangu. Kwa taarifa tu, nilipopata taarifa nilisikia kwanza mlio, sikuambiwa, nilisikia mlio kwa umbali. Lakini baadaye nikapata simu kutoka kwa mtu kwamba una taarifa gani, brother yako amevamiwa. Aliponiambia amevamiwa, nilitoka nje saa 3:06. Saa 3:06 ndio nikawafuatilia, mko wapi, yuko wapi? Ndio nikaambiwa amefikishwa Ntimaru Hospital, lakini bado wameshindikana. Tumefika Kianja, imeshindikana, tunaenda Migori. Hiyo ni simu tu niko nafuatilia hiyo tukio. Baada ya kupata tukio kwamba kuna dakika kama fulani watu hao walikuja wakaomba vitu kama wateja, tena ni wanafaki askari, walimuomba kilo 25 za sukari, akamwambia hana. Akamwambia tunaomba kilo 50, akamwambia hana. Akakasirika, hii watu wananisumbua. Ndipo akaona mmoja wao akagonga mwingine hivi, akamwambia, alipomgonga hivyo huyo akastuka, hao ni watu gani? Akashika mlango wa kwenda kwa county. Huyu ndio alipostuka akasema hao si watu wa kuomba vitu. Alikuwa amekaa, wakaanza kumsumbua. Aliposimama tu alisikia risasi. Aliposikia risasi alianguka chini. Alipoanguka chini, jinsi ameniambia, alislow kwa ndani kwa store, akaslow kwenda kwa store. Marisasi aliyesikia mawili kwa kichwa, akafikiria amegongwa kichwa. Baadaye akasikia marisasi sasa kwa wingi kama 10. Yeye mwenyewe ameniambia kama 10 kwa ndani mle alienda. Wakagonga mlango wakatoka, wakaingia ndani wakamtafuta. Kumbe pati yake nzuri, hapo nyuma kuna nyumba jirani. Akasukuma ikapasuka na akaingia akaanguka hapo. Alipoanguka hapo ndio akaniambia kwamba alizidiwa damu. Tumuona nilikuwa nayo hapo. Alipozidiwa damu sasa nduru ikapigwa. Sasa marisasi watu mbalimbali wakauawa. Wawili tayari ni maiti ambao wako mochari. Kwa hivyo katika wito wa serikali, kituo kiko karibu, kiko na maaskari karibu, tuko na maaskari wengi katika Ntimaru Division au Ntimaru Sub County. Tunaomba serikali kama iwezi kutuokoa pale chuo kuna vita ya mchana na usiku, serikali ipo lakini haichukui hatua. Eti wanasema wanaenda kuangalia mechi na marisasi inapigwa mchana, hawachukui hatua na wanachukua maji kutoka kwa hiyo mechi wanaenda kuona. Sasa mechi imegeuka, imekuja madukani. Innocent people walikufa kama hao walikuwa ni wateja. Na sasa sababu ya kuwa hata wateja, mtaenda muone mahali pengine kuna damu. Mtu alipigwa ni mteja tu. Waliomba sukari kilo, wakamuuliza uko na 20 hata 50, wakakosa. Kumbe wamevalia kiaskari, nafikiri ni askari. Kwa hivyo tunaomba, wito wangu ni kwamba serikali, tuko na maaskari wengi katika sub county ya Ntimaru au Kuria, tuko na askari wengi. Ikiwa kambi ni mita singapi, usifika hata 50, kwamba askari wangetoka wote wapige marisasi, huyu mtu angeenda wapi? Kwa hivyo kuna utetefu wa security katika mji huu. Kuna utetefu ambao serikali haijali wananchi wa Ntimaru. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali ichukue hatua. OCPD yuko na maskari wangapi na kuna bunduki ngapi hapa? Kituo mita 50 kutoka kwa duka kitu kilifanyika. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba wanaoshughulika na security team wakubali wameshindwa, watupe nafasi tutafuta.
Kwa majina naitwa Christina Nyangi Kimuri. Mimi vile nilitoka nyuma nikasikia risasi moja linagongwa. Nikasema hiyo inaongea nini? Kijana wangu akaniuliza, mama, anko anafunga saa hii? Nikamwambia hajafunga, kimbia uone. Bila alikimbia akaona, akaniambia mama, kimbia uone. Anko ameua. Nikakimbia. Nilikuwa tu najifunika leso. Bila nilikuja nikampata hapo chini. Damu inatoka. Nikatoa leso yangu kwa kiuno, nikamfunga mkono tukaenda naye Komoko. Komoko akashindikana.
Tukaenda Migori moja kwa moja, tukaenda Kianja, Kianja ikashindikana, tukaenda Migori. Kuingia Migori, Kidiba Migori na ambapo ndio akatibiwa, lakini damu ilikuwa inamsikia, alikuwa na ikiwa anaomba maji, hatukumpea maji.
Majina naitwa Frederick Kiboko. Mimi ni jirani aliyevamiwa. Wakati hicho tukio lilipotokea nilikuwa karibu. Hata mimi niliponea chupuchupu tu, ilinilazimisha nilale chini ili kuokoa maisha yangu. Lakini Mungu alikuwa mwema, hawakunipata. So baada ya kitukio ilibidi tuende tukimbilie tuone ni nani aliyeumia. Kufika kule tukapata jirani yangu amepigwa risasi. So ikabidi tumsaidie. Katika ile harakati ya kumsaidia tukasaidia yeye tukapeleka hospitali. So sisi tunashutumu hiki kituko kilikuwa kibaya sana. Hata kimetunyang'anya vijana yetu. So kile tunaomba tu ni kwamba serikali iingilie niweze kutusaidia. Sababu sasa kufanya biashara Ntimaru imekuwa ni vigumu sana. Wakati huu unajituma ili watoto wako waweze kupata cha kukula, wengine pia wanakutarget. So sisi kitu tunaomba ni kwamba serikali iingilie hili jambo. Sio ni kitu imeanza saa hii, ni kitu ilianza kitambo. So kwa saa hii serikali lazima ichukue hatamu ama ichukue jukumu kabisa ili kutuokoa. Sababu itatufanya hata sisi wanabiashara tuogope kufanya biashara. Sababu hakuna mtu anayependa aende kufa. Kama unaona hii kitu kinaweza ua wewe, afadhali uachane nao. Na tukielekea hapo karibu sisi wote tutakuwa maskini. So kitu tunaomba serikali iingilie iweze kutusaidia. Asanteni.
Naam. Kwa majina naitwa Daniel Wambura Matiko. Ama naiba pia ni jirani yangu. So tunashare naye nyumba. So jana nilikuwa ninauma kidogo, alafu nikaenda nyumbani kama mapema. Ile wakati nilitoka nimwambia kana ninatoka. Kufika nyumbani nikapata simu kwamba kuna marisasi yanalia hapa kwangu. So kufuatilia nikampigia simu, simu yake ikawa haingii. Nilikuwa na motorbike nikakimbia moja kwa moja nikakuja nikapata ndio amemtoa, ameshapandisha gari amempeleka Migori. So nilipoingia nyumba yangu ni kama tumegongelea triply. So hiyo triply ni kama haina misumari, so ni vile tu imejiegesha. So alipokuwa ameona amelemewa, ilipita aingia kwa nyumba yangu pande yangu. So hapo ndio alimpiga kuja hapo ndani marisasi. Na kando na hiyo, hata wakati nilifungua damu ilikuwa mingi, ililoweka mingi sana. Na hata tuliingia na kina DCI, OCS na OCPT, wakawa wanaangalia ile damu. Hata kulikuwa hizi maganda za marisasi ndio ilikuwa hapo ndani, waliyachukua. So ina maana watu walikuwa na intention ya kutaka kumuua huyu Magige. So tungeomba hali ya usalama iangalie jambo hili na ilichukuliwa kwa dharura na ilishughulikia kabisa. Kama intelligence waangalia hao watu walikujaje na kwa nini walikuwa wamevaa lazima full uniform na walikuwa na bunduki. So mtu sasa utaogopa kumhudumia askari wakati amekuja kwako jioni kwamba mhudumie. Maanake kama watu watakuja katika chinzi hiyo wakitaka huduma, leo baadaye wanakupamia. So ina maana hatutahudumia. So wachukue dada, na wakati walipata habari kwamba hao watu walikuwa na gari aina ya black, wangepiga simu katika hivyo vituo vyote na hizo bots zao, waweke wafunge hizo roadblock security. So hiyo gari haingetoka popote. So hata kama ni asubuhi ingefanya upekuzi, angalia hiyo gari ilielekea wapi, na battle ingesaidia ili kujua watu walikimbilia wapi. Na hiyo kupiga marisasi holela holela, maskari tuko nao wengi hapa Ntimaru. So mimi naomba wajitolee kupitia katika OCS wao, awapange katika ratiba nzuri ili tupate security. Hii Ntimaru hataki ruti katika enzi hizo za nyuma. Tunataka tusonge mbele, tunataka maendeleo. Mimi kwangu ningeomba na wale viongozi wako hapa, wale ni ma MCA, mbunge wetu Bwana Getayama, akiwemo gavana wetu, wote waajibike ili tuweze kujua ni nini inaendelea. Kama uhasama unatokea hapa juu, wajue ni nini cha kushughulikia tupate amani. Hizi taa security, hizi taa haziwaki. So tunatumia taa zetu za maduka. Kama hata hizi security zingekuwa zinawaka hapa, au watu wangekuwa wanaonekana kwamba ni akina nani. So tujue ni kwa nini hizi taa haziwaki. Kama token ndio hakuna, sasa watuitise hata sisi kwamba ni ushuru, tutoe tulipe kama serikali imeshindwa. Mimi hiyo ningeongea, Mungu atusaidie tuweze kupata unafuu.
Majina naitwa Kennedy Osando Samani, Sub-County Police Commander, Ntimaru Sub-County, within Migori County. Ningependa kusema ya kwamba jana mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2024, kama saa 2:43 hivi, police officers from Ntimaru Police Station tukiwa pamoja na polisi ya kawaida na askari wa DCI, we responded to a distress call that ilikuwa hapa town. Tulisikia mlio wa risasi na tukasikia kelele. Tuliposikia tukaambatana sisi wote tukaelekea mahali kulikuwa na hiyo kelele ambao ni hapa town. Na tulipokuwa tunaenda bado tulikuwa tunasikia risasi ikipigwa. Tulipofika town center kwa duka ya mtu mfanyabiashara mmoja anaitwa Magige, tulipata ya kwamba amevamiwa na wakora, na hapo nje ya duka yake tukaweza kupata kwamba tukaokota maganda ya risasi, na hapo hapo tukapata ya kwamba vile alivamiwa ametolewa mbio, anakimbizwa hospitali. Kusonga mbele kidogo kwa kona, tukapata watu wengine wawili wamepigwa risasi na mmoja tayari alikuwa amekufa. Hapo hapo yule alikuwa ambao akona uhai tukambeba tukamweka kwa gari ya polisi, gari ya Ntimaru Police Station, ikamkimbiza Kehancha Sub-County Hospital, maana Kehancha Sub-County Hospital inakuanga afadhali kuliko hii ya Ntimaru. Tulipokuwa hapo kwa scene, sisi wote pamoja na DCIO tukastukia mtu mwingine anatoka pande ya juu, kama kutokea pande ya Uitembe, amepigwa risasi mkono, na mkono ilikuwa ina bleed. Naye tukamchukua tukamweka kwa gari ya DCIO, pia ikamkimbiza kwa hospitali. Ningependa kusema ya kwamba tuliweza kukambu hiyo scene na tukaweza kuokota maganda ya risasi ile ambayo tulipata hapo. Ile mtu ambaye alikuwa amekufa pia tukaweka kwa gari ya polisi akakimbizwa mochari. Tulipokuwa hapo kwa scene, tuliambiwa ya kwamba hawa watu wameenda mguu na wameenda wakifuatilia njia ya Waitembe. Nikaaja DCIO kwa scene, mimi pamoja na OCS tukafuata, tukapursue hawa watu. Tukawapursue. Tulipofika junction ingine hapo mbele, tukapatana na bodaboda wengine wakitoka njia ya Waitembe, tukawauliza kama wameona watu wakielekea hapo, wakatuambia hakuna bodaboda wamekutana nao, hakuna gari wamekutana nao. Tukakata kuna njia ingine ya kutokea hapo tuelekee tuende kutokea huko Canaan. So tukaenda huko tukafanya thorough search karibu na border, along the border, but hatukufanikiwa. Baadaye, baada ya muda kidogo, ilipofika around saa 3, saa 3:30, tukarudi town. Tuliporudi town, tulipata kwamba town imenyamaza, lakini tukaamua kwamba wacha tu reface the scene. Na tulipoenda pale kwa duka ya Magige, jirani yake akatuambia ya kwamba amefungua kioski ya, nini, kinyozi yake, na ndani ya kinyozi yake nyuma amepata damu. Niliposikia damu nikasema, na akasema most likely hapo ndio Magige alikuwa amepigiwa risasi. Nikamwambia afungue hiyo kioski nini kinyozi yake. Alipofungua kweli, nyuma ya kinyozi tukapata damu, na nilipoangalia kwa makini nikaona maganda ya risasi. Tukaichukua, tukatoka hapo tukaelekea hospitali ya Ntimaru kuona yule mgonjwa mwingine alikuwa amepigwa risasi amaendelea namna gani. Tukafika pale tukapata hajapata huduma mzuri. Tukapata boda boda probox moja hapo ya wood wisher, well wisher, akatupatia probox, nikaweka askari ndani, yule mgonjwa akabebwa kutoka pale pia akapelekwa Migori, na nikatuma askari waende mpaka Migori, hospitali inaitwa Kidifa, aende aone penye Magiga ako admitted na aongee na yeye na atupee habari bila anaendelea. So huyu mgonjwa mwingine akapelekwa. So far ningependa kuripoti ya kwamba katika yule mtu alipelekwa Kehancha Sub County Hospital alikufa on arrival. So ni watu wawili waliweza kufariki kukutana na jeraha ya risasi, na wawili wako admitted huko Migori private hospital. Alafu ningependa kusema ya kwamba wakati hii tukio ilitokea, polisi wa respond immediately. Wa respond immediately. Hata mimi ni kitambo nifike scene, nilipata tayari OCS amefika scene, DCI amefika scene, na askari wangu wako scene, na tayari hata ile mtu alikuwa ameumia, wawili wametolewa, wamekimbizwa hospitali, na ile gari ilipeleka mmoja ya wale ambao waliumizwa ilikuwa ni gari ya polisi. Ningependa kusema ya kwamba ningependa kuomba wananchi namna hii. Hii tutafuatilia, na hakikisho yangu ni kwamba tutafuatilia, na kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo yetu tutawakamata. Hiyo ndio hakikisho na ambao napea wananchi, because uchunguzi tumeanza, hatujui kiini ya saa ya the whole scenario, lakini tunaitreat kama normal robbery, lakini tutafuatilia na tutafuatilia kabisa tuhakikishe kwamba tumefika mwisho na hao watu wameweza kukamatwa na kushtakiwa kulingana na sheria. Ile tu ningependa kuomba wananchi ni kwamba tuweze kushirikiana. Tushirikiane kwa kupeana information. Ukitupea information itatusaidia na tutatumia hiyo information kuzuia uhalifu nyingi kutendeka. Lakini kwa sasa hakikisho ingine ambayo nataka kupea watu wa Ntimaru ni kwamba tutafanya bidii, na tumeanza hata saa hii kufanya bidii kupatrol hii town. Tunataka ku make sure kwamba visibility ya police itaonekana hii town, na tunaomba na tunatarajia kwamba hakuna tukio lingine kama hili ambalo litatendeka katika hii town. Asante sana.